Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena. Ni Mwalimu Joyce Kisha, mwalimu wenu, mwalimu wa neno la Mungu pamoja na mwinjilisti. Nawashukuru sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ananipa uhai na pia ananipa uwezo wa kukaa mbele ya kamera hii ili niweze kurekodi, ili niweze kutoa mafundisho kwa ajili ya nyinyi wapendwa wangu. Haikuwa rahisi, ndio maana wakati mwingine nilikuwa on and off, lakini sasa naona naanza ku take off. Asante kwa maombi yenu, asante kwa kunisupport. Kabla sijaanza kipindi, tafadhali naomba sana watazamaji wangu, naomba msubscribe. Subscribe kwenye YouTube channel yangu Mwalimu Joyce Kisha. Sasa hivi niko Insta, niko Facebook pamoja na TikTok. Ni follow huko. Nia hasa ni kuendeleza na kupanua wigo kwa ajili ya wengi wasikie hekima ya kimungu iliyomo ndani yangu. Mungu awabariki sana. Leo tunayo topic. Labda ninayo furaha kusema kwamba leo topic yangu itahusu vijana wa kike na wa kiume. Nimekuwa nikisikia comment nyingi sana, watu wanasema jamani, Joyce wewe unabagua. Sio kweli. Wito wangu kihasa kwa sababu ni kwa mabinti, lakini naona sasa Mungu anazidi kunipeleka kiwango kingine. Haleluya. Leo tutajifunza kuhusu nguvu ya makosa katika maisha. Nguvu ya makosa katika maisha. Utafikiri kwamba nataka kusema nini, lakini kwa umri wa ujana tumefikia kiwango kikubwa sana cha vijana wa kujiona kwamba wanakata tamaa katika maisha. Na mainly ni katika makosa mbalimbali wanaokutana nayo. Wanakutana na challenge, lakini pia changamoto, lakini pia wanafanya makosa katika kuzikabili zile changamoto na matokeo yake wanakata tamaa. Utasikia kijana amejinyonga, utasikia kijana amepotea, kijana ameamua kuwa na tabia kuingia katika tabia za ulevi wa kupindukia. Ukimuuliza akwambia mimi bwana kila ninachokifanya hakiendi. Leo Roho Mtakatifu amenituma kwa ajili ya ujumbe huu. Makosa au kosa ni ile jambo ambalo hufanyika kinyume na matarajio. Unafanya kitu ulitarajia au jamii ilitarajia kiwe hivi, lakini unafanya kinyume na matarajio ya kwako, ya jamii, ya waliokuzunguka. Na hatua nyingine ya makosa inakuja kuzaa majuto katika maisha. Unaweza kufanya kwa kujua au kwa kutokujua, lakini effect yake ni ile ile. Ni kwamba imekuja kinyume na matarajio, utapata results mbaya, kujuta. Kujuta ni kule kule. Unaweza ukafanya makosa kwa kutarajia mwenyewe, unajua kwamba hiki ninachokifanya kitakuja kuleta 1 2 3, lakini kwa kuwa haujafikia hayo matokeo unaweza usihisi chochote. Lakini huo umejua au hukujua kufanya kosa fulani, mwisho wake ni end product ni hiyo ya kujuta. Makosa yanao uwezo sana wa kutawala maisha ya kijana, awe binti awe kijana, hata mama, hata baba, hata mtu mzima, hata bibi, hata babu. Makosa yanao uwezo wa kusababisha kutawala. Kwa nini? Katika kutenda makosa, haiba ya mtu inaweza ikabadilishwa. Wewe utaona watu unasema huyu amekuwa teja, huyu amekuwa kibaka, huyu amekuwa shoga, siku hizi wanasema shoga, huyu amekuwa kahaba. Lakini ni matokeo ya makosa ambao hayakuwa managed properly. Labda yule mtu alipotenda kosa fulani, ameanza kwa kutenda kosa, lakini hakujua jinsi ya kulitengeneza liende kwenye njia ambayo ni chanya. Matokeo yake, tabia yake inabadilika kwa kutenda makosa, either kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini unakuta kwamba makosa pia, mbali na kuharibu haiba ya muhusika, yanaweza kupeleka hata familia ikawa imeingia katika mkumbo wa kuharibikiwa. Unaweza kufikiri kwamba kwa mfano kijana akiwa mwizi, baba yake ana hali gani kwa mfano?
Mtoto wako akiwa ni fahari, hata ukiwa na adui yako, mtoto wako kwa mfano anafanya vizuri shuleni, unakuwa na sifa kwamba mtoto wangu anafanya vizuri, na hata kama adui hakupenda, hata ataona aibu tu ya kukondem kwa sababu tayari mtoto wako anakupa sifa. Lakini kama mtoto akiwa mwizi, akiwa kibaka, anakwapua vitu vya watu, pochi za watu, mara anapigwa, inakuwa aibu. Matokeo ya makosa anayofanya mtoto. Makosa yanaweza kuashiria mwelekeo wa maisha ya kijana. Ukimwona sasa hivi unaweza ukaangalia miaka 5 ijayo atakuwaje kama kosa halitashughulikiwa. Unakuta kwamba huyu kijana mwisho wa siku anaweza akawa ameondoka duniani. Mwisho wa siku atakuwa hana nguvu kazi, sio nguvu kazi tena katika taifa. Tukichukulia mfano wa mateja, mtoto akishakuwa addicted na hizo cocaine na nini na yote hayo madawa ya kulevya vyote, mirungi, sijui nini, shisha, vitu vya namna hiyo. At the end of the day unajua huyu baada ya miaka 5 huyu mtoto hatakuwa anafaa tena, hawezi kuwa baba bora tena. Unakuta hata mzazi hawezi hata kumrithisha, anajua huyu mtoto wangu hana kazi tena. Makosa yanaweza kusababisha pia uamuzi mbaya. Makosa yanaweza kusababisha uamuzi mbaya, kijana akaamua kujiua kama nilivyosema, au akaamua kuua. Unajua inafikia hatua mtu anajikataa. Of recent jana nimeona, nilikuwa naangalia kuna clip moja imerushwa eti kuna mtu kajenga guest house, anatenga vyumba maalum kwa ajili ya watu wanaotaka kujiua ambao wamechoka maisha. Tumefikia kiasi hicho kwamba hata kifo kinauzwa. Unaona? Lakini nina uhakika kuna watu wanaenda huko. Amewatengea kabisa pisto, ametenga wembe, ametenga visu, pale chumbani ameweka kamba ya kujining'iniza na anakuambia unachagua. Unalipa dola zako, unapanda pale juu na kwenye kitanzi unajiua. Kwa hiyo hali imekuwa hivyo. Kwa nini? Ni makosa yanayofanyika bila kuwa addressed, bila kushughulikiwa. Katika mchakato wa maisha, sasa nimekuja na habari njema kijana. Katika mchakato wa maisha, makosa huwa hayaepukiki. Si ajabu hata ukienda kwa watu mashuhuri ukamuuliza umewahi kukosea mara ngapi, kutokana na aina yoyote ya makosa, aina yoyote ya makosa, labda kujaribu biashara ikakataa, kukosea kuchagua mwenza na mambo mengine ambayo nitakuja kusema huko baadaye, atakueleza zaidi ya trillions times. Kwa hiyo, lakini sasa itategemea na yule mkosaji analichukulia vipi kosa lake, na anaona ni challenge au ni opportunity, yani ni fursa au ni changamoto, na namna gani anaweza kutumia hayo makosa ili aende mbele au abaki pale pale. Lakini napenda nikwambie kwamba makosa ni kitu cha kawaida. Hata mimi nakosea sana, hata wewe umekosea sana. Inategemea na namna unavyochukulia kosa lako. Tofauti ya mtu anayekosa kosa na kosa na mtu na mtu ni namna jinsi unavyochukulia hiyo changamoto, unavyochukulia hilo kosa. Mimi naweza nikakosa, kwa mfano nikamtukana mtu hapa. Yale matokeo ya matukano yangu kwa mtu atakavyohamaki, labda anaweza akanivamia au anaweza akanishtaki mpaka polisi. Mimi naweza nikachukulia kwamba ni njia ya kujifunza kuheshimu watu. Labda nakuja kushtukia kwamba niliyemtukana ni afisa wa polisi, sikujua. Unaona? Nasema kwa mfano kwa sababu vijana wengi, kwa sababu ya nguvu tulizo nazo, unakuta unaweza ukafanya makosa kwa msukumo. Lakini kumbe ni kupitia makosa. Okay, nimekosea, nimemtukana huyu baba, nimekosea, nimemfokea, hata kumslashi mtu kibao, nimekosea. Hii adhabu niliyopata au matokeo niliyoyapata, je, yananifundisha kurudia au kuchukua hatua nyingine? Mtu anapogundua kosa fulani na kuanza kujilaumu na anasema mimi sipendwi, mimi si kwa nini kila siku nafanya kosa fulani. Kwa mfano, nimewahi kuona mtu mmoja anafanya kosa, kulewa, naweza nikasema sio kosa, lakini matokeo ya ulevi, kila akirudi nyumbani anampiga mwanamke, kila akirudi nyumbani anawabugudhi watoto, lakini akiwa kwenye influence ya alcohol. Kwa hiyo hilo ni kosa anafanya baada ya kupata pombe. Lakini sasa akasema mimi naenda kujiua, mimi nashindwa kucontrol pombe, nashindwa kucontrol kumpiga mke wangu, naitesa familia yangu. Ana opt kwenda kujiua. Unaona? Kwa hiyo kufanya kosa Sio kosa. Kurudia na kutokujua namna ya control kosa kutokana na matokeo yaliyotokea ndio kosa kubwa, kwa sababu inaweza kukupelekea kufika mahali pabaya. Ninawafundisha vijana kwa sababu hii area nyie mna nguvu, mna maamuzi, unaona kwamba unaweza kufanya chochote dunia, yani dunia ni, yani you can do anything. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, pia mnajaribu jaribu mambo mengi tu. Unajaribu jaribu mahusiano, unajaribu jaribu kufanya kazi, unajaribu hata njia rahisi ya kupata pesa. Katika mchakato huo makosa yanakuwa mengi, lakini be positive. Hata ukifanya kosa, jitahidi sana kosa likufundishe kutokufanya kosa tena. Kuna mtu mwingine anachukulia kosa kama ni hatua ya kujifunza na kufanya maendeleo zaidi. Nikichukulia wafanyabiashara, mimi nafanya biashara lakini kwa kiwango kidogo sana. Unakuta unaanza biashara fulani labda ya duka la nguo. Baada ya mwaka hata huwezi kusema, you have nothing to show. Okay. Sasa unasema biashara naipenda lakini nimefanya kosa wapi? Unaweza ukaanza biashara ambayo huiwezi, huwezi kuisimamia. Haupo muda wote. Labda umemweka mfanyakazi, yeye kwa kuwa duka sio la kwake, anafanya anavyo, anaweza kafunga saa 7, akaenda kwanza, akaenda nyumbani akalala kidogo, anategeshea saa 10 narudi toka kazini, ndo anafungua tena. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unajifunza, okay, baada ya mwaka sijapata, ili duka nilifunge au nifanye kitu gani? Okay, ngoja niongeze uwezo wa kufuatilia. Baada ya kuja jioni, labda mchana niwe natoka kidogo lunch hour, naenda kuangalia naendeleaje, duka linaendeleaje. Hiyo ni kwamba nimejifunza kutokana na kosa nililofanya la kuacha mtu katika duka ambalo sio la kwake kwa muda mrefu. Huo ni mfano, lakini ni mfano hai pia. Katika kitabu, katika Biblia kuna neno kutoka Mika 7:8 inasema kwamba usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Mwandishi katika neno hili ni neno la Mungu ambalo lilikuwa linatia moyo watu ambao wanaingia katika dhambi au wanaingia katika makosa, kwamba haitakusaidia lolote utakapoendelea au shetani atakapokukandamiza akwambia, unaona wewe unajifanya Mkristo, wewe unajifanya mcha Mungu, wewe unajifanya kijana una nguvu, mbona sasa umeshindwa hiki, mbona sasa umebaka, mbona sasa umempa binti wa watu mimba, mbona sasa umetumia madawa ya kulevya, mbona sasa umekuwa mwizi. Lakini hili neno linasema kwamba simama. Sijasema kwamba urudie, simama. Usirudie hilo kosa, lakini endelea mbele kwa kutumia kosa ubadilike. Linatia moyo. Kwa hiyo na Mungu mwenyewe aliiona hiyo. Aliona mwenyewe kwamba kuna kuanguka, na actually ndio kazi iliyomleta Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, wenye makosa. Kungekuwa wote watakatifu wala asingerudi, asingekuja huku. Kwa kusema hayo machache, naomba tuangalie baadhi ya makosa ambayo vijana yanatukumba sana vijana. Baadhi ya makosa ambayo yanatukumba sana vijana. Kumbuka mimi nadili na vijana na mabinti hapa kwa sababu nyie bado mnatengeneza maisha yenu. Kuna makosa madogo madogo ambayo usipoyaangalia na kuyafanyia kazi, unaweza usifike unakoenda. Kosa la kwanza ambalo ni kubwa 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 na linatutesa wengi ni kosa la kukosea kuchagua marafiki. Marafiki jamani. Biblia katika Amos 3:3 inasema kwamba je, watu wawili watatembea pamoja wasipopatana? Anauliza. Lakini pia ndege wenye mabawa yanayofanana huruka pamoja. Ukikuta ndege huyu ana pinki, huyu ana yellow, huyu ana nini, wanaruka. Hawaruki hao, wanadanganyana tu. Sasa kuchagua marafiki. Kuna kitu kinaitwa peer pressure. Peer pressure au msukumorika. Mimi nina peer wangu. Katika umri huu kuna watu ambao tuna umri sawa, tunaweza tukakaa tukaongea habari za watoto waliko vyuoni. Lakini peer pressure actually ambayo iko very effective ni ile ya vijana. Katika rika lako unakuta kuna mambo ambayo mnapeana.
Kama ndo fashion, kama ndo lifestyle, kama ndo nini. Na kwa sababu wewe bado unataka kujifunza, wewe bado unataka wewe unataka kujua vitu vingi na unaona unaweza hiki, unaweza hiki, unaweza hiki, ni rahisi sana kuchukuliwa na upepo wa mbisho. Ni rahisi sana kuchukuliwa na upepo wa peer pressure. Lakini iko hii, sio kwamba iko katika society yetu, iko katika East Africa, Africa, no, iko kwenye global range. Unakuta kwamba hata dunia nzima, kwa mfano nchi zilizoendelea, utakuta kwamba sasa hivi kuna kama campaign inayosema kwamba inawapa nguvu vijana wajiamini na pia kuwapa kutegemea nguvu zao. Unajua mwanadamu yoyote ameishi kuabudu. Mungu alipotuumba alitupa vyote. Alijua kwamba kijana itafikia wakati katika age hiyo utakuwa na nguvu. Alijua kwamba utafika wakati wa utu uzima utaishiwa nguvu. Alijua kwamba utakuwa mzee. Katika kila hatua ya maisha Mungu anataka awe mbele. Huwa anafundisha kwenye clip zingine kwamba mweke Mungu mbele. Lakini siku hizi kuna hiyo campaign na inaletwa na hiyo element ya peer pressure. Kwa sababu wewe ukiona vijana wenzako wako kwenye TV wanategemea haki zao wenyewe, wanaabudu nguvu. Mtu kwa mfano ukikuta celebrity analipwa labda billions of money kwa mwezi. Mchezaji wa mpira ukimuuliza mchezaji wa mpira ambaye analipwa sana, mnawafahamu akina Ronaldo, si Messi, nani, mimi siwajui vizuri lakini nyewe mnawajua. Ukikuta anavyolipwa, muulize kama anaenda kanisani, hata huo msikiti. Yeye anategemea nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo ukiona hivyo unasema, after all mimi yani niko brilliant. Mimi naweza create vitu, niko too creative. Naweza nikaendelea bila Mungu na nikafanya nikatafuta pesa kwanza bwana. Makanisa ni ya watu wazee, unaona eh? Si wachungaji wanahudumia wazee, mashehe wanahudumia watu wazee. Unaona eh? Hiyo ni pia pressure ambayo inatoa vijana katika mlengo wa kumtegemea Mungu. Wanapelekwa, unakuta kuna vitu kama yoga, si nini, majimu haya watu wanakaa pale wanafanya mpaka meditation na nini. Hiyo ni campaign. Kwa hiyo nimeingiza hii ili ujue kwamba peer pressure iko kwenye extent, ina coverage kubwa. Unaona? Lakini kwa wewe sasa ulioko hapa, angalia jinsi unavyochagua marafiki, usipelekwe na upepo wa mbisho. Marafiki wa hata wanaweza kuwa sio marafiki wabaya, lakini hawako kwenye mlengo wako, hawako kwenye plani yako. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini usiende na watu ambao hawahitaji hata kusoma darasani. Wanasema bado maisha tunayo bwana. Unaona? Wanatumia 1 2 3, wanavuta, wanafanya nini? Wanalala disco, wanafanya nini? Yaani kila kitu kinachokuja wanakila. Hao watu hawatakufikisha popote. Chagua rafiki ambaye mko kwenye mlengo mmoja, ambaye anaenda kwenye njia yako. Kosa la uchaguzi mbaya wa marafiki limewakosti wengi. Nimewahi kuona kuna binti mmoja alikuwa anahojiwa kwenye TV, anaulizwa ni kwa namna gani aliingia katika hili janga la kutumia madawa ya kulevya. Yeye akasema boyfriend. Alikuwa na rafiki wa kiume ambaye alikuwa akimtoa mara kwa mara, lakini kila wakienda wanaenda ghetto, rafiki yake wa kiume anatumia, yeye anamwacha. Unaona? Lakini siku nyingine akamwambia, bwana, mimi naona tu unipendi. Kwa nini upendi kufanya ninavyofanya? Anasema alivyoingia alibobea kuliko hata huyo kijana. Yaani alibobea, alibobea akawa teja kabisa. Unaona? By then alikuwa kwenye sober house. Kwa hiyo unaona uchaguzi mbaya. Mimi sijasema kwamba ukichagua vijana unaweza kuwa wa kiume wa kike, lakini angalia mwenye mlengo mmoja na wa kwako. Inawezekana rafiki huyu, rafiki wako sio wabaya, lakini wana malengo tofauti na ulio nayo. Mwingine anasema mimi baada ya tu kumaliza form 4 nataka kuolewa, sitaki kuendelea na shule. Unaona? Lakini wewe unataka kufanya PhD. Msukumo wowote unapokuja, of course sio rahisi kukwepa, inahitaji neema ya Mungu. Lakini mimi nina principle moja, hata mimi hapa nina pressure zangu zinazo ni pressurize katika mambo ninayofanya. Kwa mfano, si unaona nafundisha hapa, but kuna watu wanatoa comment za kama zinataka kunirudisha nyuma kidogo. Ninachokifanya huwa najibu jibu moja tu. Let us pray. Kama ni God's will nitaendelea, kama sio God's will nitaishia hapo hapo. Nipe muda nifikirie zaidi.
Ukitumia maneno kama hayo ambayo hayana makali lakini yana maana ndani yake, hata hizo pressure au rafiki yako ambaye amekuganda sana. Kwa mfano kuna watu ambao wako vyuoni. Unaweza kuwa na roommate ni msaada sana kwako. Labda wewe huna uwezo, huwezi kuafford sukari ya kila siku ya koroga chai, sijui nani. Lakini kwa kutumia hicho kigezo akataka uingie kwenye engo zake. Anataka umsindikize kwenye geto. Anataka umsindikize ukamsalimie kaka yake. Anataka nini? Tumia maneno ya hekima. Ukiingia kwenye YouTube kuna mahali nilisema nguvu ya kusema hapana. Rudia pale, ingia kwenye YouTube kwenye mafundisho yangu utaona namna ya kutumia neno hapana kama silaha. Tumia neno hapana. Tumia Habakuki 2:2 ambayo yenyewe Habakuki 2:2 inasema kwamba andika mipango yako. Je, andika katika vibao vibao, andika mipango yako katika vibao, kila atakayesoma atiike kama maji. Mtu ambaye anajua wewe ni nani, sio rahisi kutoa kwenye mlengo. Tatizo anakuwa hajui wewe ni nani, hajui malengo yako. Hata akikubeza ni sawa tu, kwa sababu anajua kwamba hauna mwelekeo, haujamtangazia mwelekeo wako. Unaweza kuwa na marafiki wengi lakini wanakufahamu. Kwa hiyo wanakupunguzia. Kuna vitu ambavyo wanasema hivi tukiongea na fulani hata tukubalia. Nimewahi kuwa na hiyo scenario. Unafika mahala unaongea sasa, subiri kwanza amalize aondoke tuendelee na stori zetu. Nafikiri wengine mmekutana na issue kama hizo. Nakwambia fulani hawezi kukubali. Subiri kwanza aondoke tutaendelea na stori zetu. Ukishafika level hiyo ujue unafika malengo yako. Kitu kingine huwezi kufanya, nimekuambia hiyo tekniki ya kukataa kiaina. Huwezi kufanya kitu kama kijana, kama binti bila kuwa na nguvu za kumtegemea Mungu. Mungu kwa namna yoyote ile, kwa dimension yoyote ile, anakujua. Ninaomba tumia tekniki hii ya kuombea mambo yako, kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu. Mimi nina testimony kubwa sana. Isingekuwa kumtegemea Mungu, labda hata leo nisingekuwa naongea na wewe kijana au binti. Nimepitia mambo mengi mengi mengi, lakini jitahidi sana umtegemee Mungu. Sio nguvu zako wala akili zako wala uzuri wako wala intelligence zako wala pesa zilizoko nyumbani kwako. Ukitaka kufikia malengo yako, Mungu muweke mbele. Haleluya. Uangalie hata kama mtu anakuambia kwamba okay, hamna haja ya kuwa na Mungu, just work hard, work hard, fanya hivi, fanya hivi. Lakini angalia hivi, babu yangu, babu wa babu wa babu wa babu yuko wapi? Okay, ni kwamba tutegemee nguvu zetu. Bibi wa bibi wa bibi yuko wapi? Je, mimi ninaishi miaka mingapi? Haya, forget about that. Je, nikilala hivi nani huwa ananiamsha? Au fumba macho, fikiria hewa unayovuta ambao unaitumia iende kubani oxygen, iende kubani, uvute oxygen, iende kubani hizo nguvu uweze kuzipata katika mwili wako. Mungu ndiye anayetoa hiyo hewa. Hebu mpe Mungu nafasi kidogo tu. Mpe Mungu nafasi kidogo tu na Mungu atakuwa mkubwa katika maisha yako. Sasa tuangalie tofauti za mitazamo. Bado tuko kwenye hilo kosa la kuchagua marafiki vibaya. Kila mtu ana mtazamo wake katika jambo fulani. Wewe unaweza ukasema kwamba okay, mimi bwana nina mtazamo kwamba kufanya kazi kwa bidii ndio silaha ya kufaulu katika maisha. Lakini mwingine anakuambia bwana, mimi bwana mtazamo wangu ni kwamba baada ya miaka 2 ya shule nikiolewa, mimi huo ndo mtazamo wangu kufaidi katika maisha. Mwingine anakuambia bwana, mtazamo wangu ni kuangalia buzi moja lenye pesa ambalo limeshasota huko, limetoa jasho, basi mimi naenda kudanga, napata pesa, najenga nyumba, naendelea. Unaona, kila mtu katika maisha ana mtazamo wake. Unapokuwa unachunguza mitazamo, sio lazima sio lazima ukubaliane na kila mtu. Chuja, jifunze kuchuja kwamba huyu anachokisema kimekaaje, huyu anachokisema kimekaaje. Mimi nimesoma shule, sio kwamba ni zamani sana au ni karibu na hapa, lakini wakati tukisoma unaangalia kabisa huyu mwenzangu kaja shule lakini ana msimamo mwingine huko nyuma. Mkienda prep haendi. Mkipewa assignment anakuambia fanya, alafu mimi nitakopi. Yaani katika kila jambo hatii bidii. Unaona?
Sasa wewe ukichukulia uvivu ule ule alionao mwenzako, unaweza usifike mbali. Yeye anamtazama kwamba naweza nikafanya vitu kupitia watu wengine, naweza nikatajirika kupitia watu wengine. Labda ana mifano hai huko nyumbani kwao, ana ndugu zao waliofaulu namna hiyo. Lakini wewe mtazamo wako ni kwamba lazima I have to work hard. Kwanza nataka kuwa engineer wa kujenga madaraja. Masomo yenyewe ni magumu, kuna physics humo, kuna hesabu humo. Sasa nafanyaje ili kusudi nani niweze kupita vizuri? Lazima nifanye, niamke asubuhi, nifanye, nitumie muda wangu wa ziada. Wenzangu wakilala saa 6, lazima niweke maji kwenye beseni na kuweka miguu ili niweze kusoma. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine anaamini kwamba ukifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni masculinity, ni kwamba ni kitu ambacho kinakuonyesha wewe ni dume. Unaona? Lakini wewe ukiangalia, nikimpa binti wa watu mimba hapa kwanza itabidi nikae miaka mingapi kwanza kwa sababu unafahamu nature ya nyumbani kwenu, unafahamu namna gani utakuwa umesumbuliwa. Au binti anasema kwamba mimi, mwingine anasema bwana, ukitembea na mtu by the way unaweza ukatumia condom au ukafanya nini, lakini unaangalia addiction nitakayoipata katika kufanya hicho kitendo itanisumbua sana katika kufikia malengo yangu ya maisha. Unaona? Kwa hiyo unakuta kila mtu ana mtazamo wake, na katika peer groups, hizo group za vijana nani, lakini katika kila group kuna hizo pressure nyingi sana na zinaweza kupelekea kuingia katika kosa. Ukifanya kosa kukubaliana na mambo ambayo hayako kwenye mlengo wako, hautafikia katika lengo lako. Tumemaliza katika hiyo topic ya katika hilo kosa la kwanza. Ushauri wangu, jifunze kujisimamia. Jifunze kujisimamia. Kosa la pili ni kosa la kufungua mlango wa kujifunza, kutokufungua mlango wa kujifunza mambo mapya. Tunaishi katika dunia ambayo vijana wengi kwa kweli tunapenda ready made life. Tunapenda vitu virahisi. Tunapenda kutoka kwa haraka. Tunapenda mambo ya namna hiyo, kuingia katika biashara ambayo itakutoa mara moja. Lakini hatupendi kuinvest, hatupendi kuwekeza katika kutafuta elimu, katika kutafuta elimu na kuangalia hiki kitu tunachokifanya. Hata nikiwa peke yangu naweza nikatumia formula. Na nimepata mfano, unakuta biashara, unakuta kijana anakuambia nataka kufanya biashara labda ya kufuga kuku au kufuga kanga, mayai ya kanga yanalipa. Lakini hajui kanga wanafugwa vipi, hajui ni yeye anachokifanya, anaanzisha biashara alafu anaweka mtu wa kusimamia. Hilo kosa ni kosa kubwa, kwa sababu utachelewa kufikia malengo yako, na unaweza at the end of the day ukafanyaje, ukajuta, ukafikia kujuta kusema kwamba mimi sitaki kufanya tena biashara, biashara fulani hailipi, lakini kumbe haukuwekeza katika kujifunza hilo biashara inafanyika vipi. Kosa la tatu ni kuamini watu ambao hawaaminiki. Yaani unaamini watu. Hiyo inaenda sana na ile niliyosema juu pale kwenye kuchagua marafiki. Kuna mnaweza mkawa wengi, mko kwenye group labda ni X4X, walikuwa ni alumni, ni watu ambao ulisoma nao shule fulani. Unaweka uaminifu mkubwa kwenye watu ambao haujafanya research kwamba ni waaminifu au sio waaminifu. Dunia sasa hivi imeharibika. Unahitaji kuwa na watu wachache, au wakati mwingine usiwe na watu kabisa mpaka ufikie level fulani, kwa sababu hilo kosa litakupelekea kama mtu ukitokea mtu kwa mfano akakutapeli, na utapeli kwa sababu ya vijana wenzako nao wana tabia kama hiyo ya kutaka vitu vya haraka, anaweza akakutapeli, utaishia kuchukia watu kabisa, utaishia hata ule wito wako utauharibu, kwa sababu hautapenda tena kushirikiana na mtu. Lakini better kuchukua precaution, hasa ukiwa kwenye preliminary stage ya kufanya mambo yako. Jifunze kutokushirikisha kila kitu. Wengine wanasema kuna siri tatu ambazo hupashi kumwambia mtu. Pesa unazipata wapi? Formula yako ni ipi? Unaona? Kuna mambo ambayo hupashi kuambia watu. Yaani ukikutana na watu kuna vitu ambavyo hupashi kuambia watu, siri zako. Unapata pesa vipi? Formula yako unatumia ipi? Unaona? Hata wengine wanaficha mpaka wapenzi wao ili kusudi wasije wakaathirika. Kosa la nne ni kuanzisha mahusiano na mtu ambaye haumfahamu vizuri.
Dunia imekuwa kijiji. Unaweza ukaingia kwenye Facebook ukadate. Unaweza ukaweka picha yako mtu akakutafuta. Unaweza kwenye status page yako ukaweka kitu mtu akakutafuta. Dunia imekuwa kijiji. Na sijajua watu wanafanikiwa vipi, lakini vijana inabidi kuwa waangalifu kufanya mahusiano. Naposema mahusiano, haya mahusiano ya kimapenzi na watu ambao mtu ambaye haumfahamu vizuri, ambao labda inaweza ikapelekea mkafunga ndoa. Hamna kitanzi ambacho kinaharibu kila kitu katika maisha yako kama kupata mwenza ambaye haumfahamu vizuri, lakini pia kupata mwenza ambaye hana maono yako. Hiyo naiongea sana kwenye klipu nyingi, nasema habari ya kupata wenza au beba maono. Mwenza wako au mtu kuwa kwenye mahusiano ana keri nani kubwa sana kuliko hata ya wazazi. Bondi kubwa sana, kwa sababu kumbuka, huyu ndio unayemuelekezea malengo yako, huyu ndio unayeweka nguvu yako yote, huyu ndio unayemtegemea. Kama ni mtu ambaye haujamwangalia vizuri, anaweza akakuharibia maisha na ukabaki nyuma. Nimeona ndoa nyingi. Mimi kwa umri huu nimeona mambo mengi sana. Unakuta mtu anakuambia nilipashwa kuwa hapa lakini sijafika mpaka leo. Kwa nini ndoa? Kwa nini mahusiano? Au mwingine tena hawafiki kwenye ndoa, anazalishwa tu, anakimbiwa. Au mwingine anaharibiwa tu maisha, anapata maradhi, anapata nini. Jitahidi sana. Hilo kosa la kuwa na mahusiano ni kosa. Nasema ni kosa kwa sababu unahitaji kukaa chini. Uwezi ukaachilia maisha yako, hasa mabinti. Usiachie maisha yako kwa kijana ambaye haumfahamu vizuri. Ni jambazi hujui. Ni drug dealer hujui. Ni kitu gani hujui. Ni mwizi hujui. Wewe mradi umemuona pale ni handsome, kavaa vizuri, anaendesha gari kubwa, unaamua kuingia moja kwa moja kwa sababu unataka maisha ya rahisi. At the end of the day ni kukata tamaa, ni kujichukia, ni kuona kwamba dunia imekukataa, na at the end wengine wanakufa, wengine wanajiua kabisa. Ukiingia katika maisha ya mtu ambaye sio, unatengeneza ile time bomb. Hata kama mwanzoni ata pretend, at the end of the day atakuja kubadilika kuwa na real picture. Atakuja kuwa na picha ambayo ni halisi. Na hapo umeshapata mimba, au we kijana umeshauzalishana naye huyo mtu. Kuna mabinti wengine ni cruise. Yaani anaweza ukakaa na mtu nyumba unatamani kukaa kwenye dari. Unaona? Mpaka unajuta. Hivi ilikuwaje? Hapana, ulikutana naye wapi? Unaona? Kama unakutana na mtu kwenye disco, ujue kwamba atakuwa akidisco disco. Kama ukutana na mtu kanisani, atakuwa kanisani kanisani. Kama mtu siku mbili tatu tu umeshafunguka kwake, umeshamuonyesha kila kitu, ujue kwamba ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Mtakutana kimjini mjini na mtakaa kimjini mjini. Ni vizuri sana kudevote muda. Tumia muda wako sana. Hilo kosa ni kubwa sana kwa sababu mwenza wa maisha, wewe nenda uliza tu hata baba yako na mama yako walitumia muda gani kuchumbiana. Hata dada zako, kaka zako, walitumia muda gani? Unafikiri wao wengine zamani walikuwa wanakwenda mpaka wanachunguza. Anachunguza wewe mwaka mzima anamchunguza mtu. Ili kusudi asije akajuta, kwa nini nilifanya hivi, kwa nini nilifanya hivi. Kosa la nne ni matumizi mabaya ya pesa unazozipata. Pesa ni kitu kizuri sana, lakini pesa ni kipimo cha utu pia. Pesa ni kipimo cha intelligence ya mtu. Pesa ni kipimo cha uvumilivu. Kuna wengine hapa bado mko vyuoni, lile bumu unalopata au hiyo pesa unayotumiwa na mzazi wako, jinsi unavyoitumia, tabia unavyo manage ile pesa itakwenda kutokea kule kwenye matokeo ya baadaye. Kosa la matumizi mabaya ya pesa litakwenda kutokea huko mbele. Hautakuwa unaridhika na pesa. Jitahidi sana usitumie pesa. Mtu anakuambia mimi nilikuwa na mabasi yani Dar es Salaam yote daladala zote zilikuwa ni za kwangu. At the end of the day sasa hivi anatembea kwa mguu. Kwa nini? Matumizi mabaya ya pesa. Lakini ukija kutrace ujana wake, alikuwa anafanyaje? Alikuwa akipata hata shilingi 5 anakwenda kula Big G zote. Hajui kusave. Jifunze muwe na tabia ya kusave. Jifunze yani financial management iwe kwenye fingertips, kwa sababu pesa isipokuwa managed ni kitu ambacho ni perishable, ni kitu ambacho kinapotea upesi na haraka.
Kama una mpango wa kuwa mtu mkubwa huko baadaye, jifunze jinsi ya kutumia pesa. Matumizi mazuri ya pesa yatakusaidia sana. Hata ukiolewa, hata ukioa, ukiwa na matumizi mazuri ya pesa, uko most likely kufanikiwa. Matumizi yasizidi mapato. Usinunue vitu unnecessary. Nisema kwenye clip iliyopita ila mambo ya budget. Matumizi yasizidi mapato. Usitumie vitu, usinunue vitu ambavyo haviko. Yani usile kitu ambacho haujakipanga. Simply because baba yako kakutumia hela, baba si nani kakupa hela, hapana. Kosa la tano ni kosa la kuogopa kuanza upya. Umekwisha kufanya kosa katika eneo fulani, umekwisha kushindwa namna hii, binti umekwisha kubebeshwa mimba, lakini lengo lako ulikuwa unataka kusoma. Usiogope kuanza upya. Utachukua kosa uweke ndani ya kosa. Unapofeli, unaposhindwa katika maisha, unaposhindwa kitu fulani, nimekwisha kusema kule, jifunze kutumia kama ndo fursa ya kwenda vizuri zaidi huko mbele, ya kutumia kosa ili usirudie tena kosa, ili uendelee mbele. Sasa unapofanya kosa la kutokuanza tena, ukakata tamaa, mimi siwezi kufanya kitu tena, nikifanya mara moja basi, mimi siwezi kuendelea na shule, nimekwisha kuwa mama, mimi siwezi kufanya nini. Unaweza. Nimeona wadada wengi sana, na uzuri mimi nalea mabinti. Kuna mabinti zangu kama watatu hivi ambao waliolewa wakazaa watoto, ndoa zikakataa, au wengine walipewa mimba wakiwa shule form 2, form 1. Sasa hivi wanafanya vizuri. Na mmoja pale ameanzisha shule yake ya nursery, na mwingine pia anafanya kazi zake mwenyewe za kupaka rangi. Wanafanya vizuri. Na ukiwagusa wanasema, mama, hiyo tabia sitaki tena mpaka nipate mume wangu. Kwa sababu gani? Alijifunza kutokana na nini? Na kosa. Kwa hiyo usisubutu hata siku moja kusema kwamba mimi nimekwisha kuona kosa hili nimelifanya, siwezi kuanza tena. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo nimeyadadavua, na utarudia uwe unasikiliza, uangalie makosa hayo: kuchagua mtu vibaya, kuamini watu, kutumia pesa vibaya, kufanya maamuzi yasiyofaa, vitu vya namna hiyo. Na kosa ya tano, kukataa kuanza upya. Ni baadhi ya makosa ambayo yanawapata vijana ambayo yanaweza kuaffect baadaye maisha yao ya baadaye. Lakini ipo neema, nina habari njema kwamba makosa ni kawaida ya ulimwengu, kwamba ukiuliza watu mashuhuri wanaweza kukwambia kwamba it is through mistakes ndo sasa hivi wako hivyo. Ni kupitia makosa, anafanya na kujaribu jaribu, anafanya na kujaribu jaribu. Kumbe katika kufanya hivyo, kukosea na kukosea na kukosea, ndivyo anavyonolewa na kuwa dhahabu iliyo safi. Ni kama anapitishwa kwenye moto. Usiangalie mapokeo ya watu, usiangalie, nimekusomea ile Mika 7:8 inasema kwamba usifurahie adui yangu, nisimamapo niangukapo nitasimama tena. Usiangalie namna society inavyokubeza. Watu huwa wanarudi. Ukifanya vizuri wanarudi kuangalia na kujifunza kutoka kwako, ulifanyaje mpaka ukafanikiwa. Kwa kusema hayo machache, ninakutakia mafanikio katika maisha yako, wewe kijana, wewe binti. Makosa ni sehemu ya maisha. Tumia makosa, sio kuyarudia na kuyapenda, kuyaembrace, lakini tumia makosa kwenda hatua nyingine. Kuanguka, watu huanguka, lakini kusimama ndiyo credit, na ndiyo ujanja, na ndiyo ushindi, na ndiyo ujasiri. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.